Sema hivi, kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo. Kumbe kwa kanisa kuna malaika. Anasema napajua ukaapo kuna kiti cha enzi cha shetani. Sasa kumbe kwa kanisa kuna malaika, lakini kanisa hilo mahali liko kuna kiti cha enzi cha shetani. Sasa anzia 9 hiyo.
Unasema naijua dhiki yako Na umaskini wako, Lakini utajiri.
Ndio. Maliza. Twende.
Najua ya kuwa matukanayo yasemayo ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, ni sinagogi La shetani.
nao bali la nini? Kumbe hapo kulikuwa na sinagogi na wamesema sinagogi ni Kumbe kulikuwa na msikiti wa msikiti wa ulikuwa karibu na kanisa.
la shetani, msikiti. shetani, shetani Na kanisa.
Alafu akasema ya kwamba Yesu aliingia sinagogi. Sasa msomaji, nipe Luka 4:35.
Mwalimu, Unasema Luka 4:35.
Inasemaje? Yesu anasemaje?
Unasema hivi, Amesema Yesu aliingia msikiti.
Ndio. Ama usome Luka 4:17.
17 ndio.
Akiwa ndani ya msikiti.
Akapewa chuo cha Nabii Isaya, akakifungua chuo.
Huko kwa msikiti.
Roho Bwana yu juu yangu.
Kwa nini?
Kwa maana amenitia mafuta Wahubiri maskini habari njema.
Kufanyaje?
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Huko kwa msikiti.
Kwa msikiti.
Kumbe kwa msikiti ni kwa Yesu alikuja kuwatoa 10:17 Mathayo.
jela. jela. Ninasema 10:17 kitabu ni Mtapigwa.
Inasemaje? Ukienda mtafanyaje? Na wamesema sinagogi ni Kumbe ukienda kwa msikiti wafanyaje?
msikiti. Utapigwa.
Nisaidie Qur'ani ya Mayuka ukurasa wa 495.
Inasema 495.
Inasemaje? Ndio.
Qur'ani inasema msikiti ni makao ya harakati ya Kiislamu.
Msikiti ni makao ya harakati ya nani?
Ya Kiislamu.
Aiza.
Kitabu cha msikiti ni miarabu miarabu mahali pake maana yake Ni mahali pa vita Na mapambano.
na maana yake ni nini? Na nini? Kumbe msikiti ni mahali pa na Mungu amesema tukienda tafanyaje?
vita mapambano. Tutapigwa.
Tukienda tafanyaje?
Tutapigwa.
Najua kuna mtu alipigwa, mimi najua sasa kusema ni nani.
Dakika moja.
Msomaji, Luka imeisha eh?
Mwalimu, Dakika moja.
Huyu anasema imeisha.
Sekunde
Yaza mwenyekiti umenikoroga. Haya, mimi nafikiri swali yake nimejibu. Haya, kama ukuja uliza haya swali.
Haya, panda bwana Kamau, ulize maswali yako dakika 3.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Waislamu na Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Swali langu ni rahisi tu, nisaidie maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 18. Maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 18.
Maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 18.
Ndio.
Maisha ya Mtume Muhammad ambaye imetungwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya Abdalla Farsy.
Saleh Abdalla Farsy. Ndio. Inasema
Inasema Waislamu wa awali kabisa.
Basi Muislamu wa mwanzo kabisa
Muislamu wa mwanzo kabisa Ni mwanamke.
ni nani? Muridi akaja akasema Muislamu wa kwanza anaitwa Adam. Kitabu chao imesema Muislamu wa kwanza ni mwanamke. Swali nauliza, je, Adam alikuwa ni mwanamke?
Kwanza hapa mwalimu amekubali ni mwanamke. Akuja ageuke sasa.
Haya, naona amemaliza dakika zake za maswali. Na mwalimu wa Kiislamu upande hapa ujibu, una dakika 5. Una dakika 5 za kujibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Kwanza msiba inaanzia wapi? Anayeuliza swali anaitwa nani? Kamau. Sasa mtu Kamau unamleta mezani aulize swali afanyeje? Mwenyewe ni Kamau.
Mwenyewe ni Kamau.
Eti mwalimu, sasa anakuja kusema Adam alikuwa mwanamke, sasa ndio nini sasa?
Sasa
Chukua akili yako tu. Adam alikuwa mwanamke sasa. Sasa chukua akili yako tu.
Subiri mwalimu. Ai, kama ni mwanamke ile amfanyeje? Ni jamaa vipi huyu? Sikiliza. Sikiliza, kauliza swali.
Naam.
Katoa kwenye maisha ya Mtume Muhammad ukurasa 18, si ndio? Muislamu wa kwanza alikuwa nani?
Bi Khadija akasema.
Sikiliza. Huyu hajui vitabu, ako wapi kwa Simoni? Huyu hajui vitabu. Kwanza ukisikia Muislamu wa kwanza Bi Khadija ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sikilizeni hawa kama hawajielewi. Huyu kaja mara ya kwanza kasema Uislamu ameanzisha nani? Muhammad.
Muhammad
Na ni nani? Khadija ni mke wa nani?
Mke wa Muhammad.
Mtume Muhammad.
Na
Mtume Muhammad yeye ni mtume, akipewa utume lazima kwanza mtu wa kwanza kumsilimisha awe nani? Mke wake.
mke wake.
Ndio watu wengi. Ndio maana Allah anasema waandhir ashiratakal aqrab.
Akrabi takbir.
Inajibiwa ama hakujibiwa? Alafu walimu hawajui maandiko.
Naam. Naam.
Mtume Muhammad na Adam aliyetangulia ni nani? Aliyetangulia ni Adam. Ndio Mtume Muhammad sasa kaja anawakilisha huo Uislamu wa nani? Ilikuwa 13.
Inasema nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha kubwa kubwa na mwenye kuneemesha dogo dogo dogo.
Mwingi wa
Andiko inasema,
Inasemaje?
naam, dini
213. Na hii dini ya Uislamu.
naam, na watu wote walikuwa dini moja
Watu wote. Zamani kabla Mtume Muhammad kuja, watu wote walikuwa na dini moja
aliyokuja ya haki, aliyokuja nayo aliyokuja nayo aliyokuja nayo Nabii Adam.
ya haki. Tena nani? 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 Adam. Takbir.
Allahu Akbar.
Nabii Adam kaja nao, Mtume Muhammad kaiwa.